Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo, tuko salama na katika jambo letu tulilolipanga tumeweza kulifanikisha. Nimshukuru sana Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukubalia ombi letu la kuweza kuleta mafunzo haya kwa wabunge wanawake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ningependa kumshukuru sana mdogo wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye siku zote amefanya kazi kwa karibu sana na sisi. Ametuunga mkono katika kila jambo tunalolifanya. Bila yeye hii siku isingekuwepo. Nasema asante sana Jenista Mhagama. Hapa nimekuja na kazi mbili tu, ya shukrani ambayo nimeshaitoa. Ya pili, kuwaomba wabunge msiiache fursa hii. Kupanga ni kuchagua. NHO wametupa hizi pesa, sio sisi peke yetu Tanzania, lakini wametoa Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania tumefanya vizuri sana, ndio maana tulivyoenda kuomba nyongeza hii kwa ajili ya wabunge wakatukubalia. Kwa hiyo nishukuru pia na management ya ATE kwa sababu mwenyekiti ni mtu tu, ni politician, lakini watendaji wamefanya vizuri sana sana sana. Tuwashukuru kwamba leo hii imefika. Katika uongozi wangu nikiwa kama mwenyekiti, nilikuwa na ndoto ya kusema hichi kitu nitakifanya. Nilikuwa na ndoto ya kusema nitatafuta mkurugenzi mkuu ambaye atakuwa ni mwanamke ambaye ni mahiri, mwenye kutenda kazi nzuri. Nimefanikiwa na nimefanikiwa katika hili la wabunge. Ninashukuru kwa sababu nimeweza kufanikisha. Sasa ni zamu yangu labda ya kwenda kupumzika baada ya hili. La tatu ni kuambia kwamba ATE tumefungua ofisi yetu rasmi Dodoma. Tuko jengo la CRDB ili tuweze kuunga mkono juhudi za kujenga nchi yetu. Tumehamia Dodoma, kwa hiyo na sisi tumekuja Dodoma kusudi hata na mafunzo yetu yawe mazuri zaidi. Mwisho kabisa, ningependa kumkaribisha Spika ili aweze kutuambia machache na aweze kutufungulia ili zoezi letu. Nawapendeni sana, nawashukuru sana. Ninatanguliza shukrani zangu kwa kuweza kunisikiliza. Asanteni.
Mafunzo haya nimeambiwa yanahusu uongozi, yanahusu utawala na namna ya kuwasilisha hoja na mengine yanayofanana nayo. Ni mafunzo muhimu sana. Kabla sijasahau, nianze kwa kutoa wito kwenu. Ile bechi ambayo mtakuwa sasa mnahudhuria mafunzo haya kwa siku 12, tujitahidi kuwahi, tujitahidi kusikiliza vizuri sana kwa umakini na tushike na baadaye tu practice yale ambayo tutafundishwa. Lakini pia nianze kwa kuwashukuru ATE na ndugu zetu wa kutoka Norway wa chama cha wafanyakazi pamoja na ubalozi wa Norway hapa Tanzania na ndugu zetu wa ESAMI kwa kuwa ni wawezeshaji wa shughuli hii nzima, bila kusahau shirika la kazi duniani. Nimefurahi kwamba mafunzo haya, najua muda hauko upande wetu, kwa hiyo nitafupisha sana hotuba yangu. Nimefurahi kwamba mafunzo haya yanafuatia wito wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais, alipoona jinsi ambavyo mafunzo haya ni mazuri na akashauri kwamba ni vema waheshimiwa wabunge na wawakilishi wanawake wakapata mafunzo haya. Tumenong'ona ndani kidogo uwezekano wa baadhi ya wanaume wachache nao kushiriki. Bado wazo hili Mama Shari Raymond hajalikubali, lakini analifanyia kazi. Kwa hiyo mpaka wakati huo ukifika, tutakuwa tumeona namna gani ya kufanya, kama tuanze na kina mama kwanza peke yao au tuone kama mchanganyiko kadogo. Unajua wanawake wakiwa peke yao wanagombana. Sasa akiwepo hata wanaume wawili watatu kama kina Rashid Shangazi na mzee Almasi, wanatulia wote bila shida.
Huo ni utani tu. Nafurahi kwamba mafunzo haya yanawezeshwa na ndugu zetu wa Norway, na mimi nilipata bahati katika maisha yangu enzi hizo kusoma kule Norway Master of Science kwa ufadhili wa NORAD. Na katika mafunzo yangu yale, kila somo ilikuwa topic ya mwisho lazima inahusu jenda, hata liwe lilivyokaa hilo somo. Na masomo yale yalikuwa ni ya science tupu, lakini bado ilikuwa kila mwisho wa somo ni jenda, na kuna mtihani unaohusu masuala ya jenda. Kwa miaka miwili mpaka tulichoka, tukakataa, tukaitana wale wanafunzi wote tulikuwa tunasoma hayo mambo, tulikuwa kutoka nchi mbalimbali duniani, tukakataa kwamba sasa hii jenda imezidi, hatutaki tena. Lakini sasa ni syllabus, ilibidi tufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo Norway ni nchi ya watu wakarimu sana. Mwaka 60 walikuwa milioni 4 na mpaka sasa hivi sijui kama wamezidi milioni 5. Wako hapo. Sisi ndio tulikuwa milioni sijui 10 ile, sasa leo 60. Jambo jema, lakini la kujitazama kidogo. Katiba yao iliandikwa zamani sana. Ana, nafikiri katiba yenu iliandikwa 1917, eh? Your constitution. When was it written? Do you remember? Can you? 1840. Kuna mtu anaweza kutamka kwa sauti? 1840. 1814. Unasikia? Katiba yao ni ya mwaka 1814. Na sikukuu yao kubwa kule Norway wanaita Syttende Mai. Ni siku ya bendera, ni siku ya katiba. Hiyo katiba yao iliandikwa na mtu mmoja, wala hapakuwa na bunge la katiba. Hapa tunapiga kelele ya 77, kelele nyingi. Kila mtu ashirikishwe, sijui kitu kizuri hata mtu mmoja anaweza kakiandika. Wote mnakipitia kile kitu kizuri, nasema hiki ndiko, rekebisha hapa, fanya hivi, fanya hivi, mnapata katiba. Kuna haja ya mikutano, madudu gani? Lakini bwana, waandishi wa habari mko hapa, mtafanya hii tena iwe ndio topic. Si mkafanya kama hii ndio topic. Hapa tunafungua mafunzo ya wanawake, tunalinganisha tu na wenzetu wengine na sisi. Wakati mwingine tunaenda njia ambazo ni za gharama kubwa bila sababu za msingi sana. Kwa sababu mtu mmoja akiandika kitu kizuri, sisi tukapitia wote, tatizo ni nini? Tunaona sheria kina Pindi Chana pale, akajikunja akapitia kitu akatuletea. Inakuwa imerahisisha mambo. Wakati mwingine si lazima uite wanakijiji wote, tena unaweza kupata document ambayo wala haifai kabisa. Kwa hiyo nashukuru Norwegians wametusaidia. Msalimieni sana Mama Elizabeth Balozi, mumpelekee salamu. Pia chama cha waajiri tunashukuru sana uwepo wenu. Kwa hiyo niliwahi kusoma kwao, nafurahi nimewaona. Ni watu wakarimu sana, walitutunza japo baridi, hey, kwa balaa enzi hizo. Pia Profesa Kerenge kutoka ESAMI amesimama na kuzungumza hapa na wao nao niliwapata bahati ya kusoma ESAMI kwenye program ya ESAMI na kile chuo cha wapi hivyo hivyo. Kuna nchi moja ya Ulaya inaitwaje hii? Sikumbuki vizuri, yenye maua mengi na matunda mengi, Netherlands. Kulikuwa na program ya namna hiyo, nilipata kusoma masters nyingine, hii ilikuwa ni MBA. Kwa hiyo nao wamenifundisha, nafurahi kwamba programu hii inahusu kona hizo mbili ambazo ni watu wazuri sana, ni watu wenye uzoefu mkubwa katika mambo haya. Kwa hiyo natoa wito muhudhurie muweze kupata faida ya hii. Chama cha Waajiri na wapongezeni sana kwa kujishughulisha na jambo hili la uongozi, kwa sababu ni muhimu sana, na kwa sababu si akina mama wengi wamewekwa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa nchi yetu, iwe ni katika sekta binafsi, iwe katika sekta ya umma, na hasa katika nafasi za uongozi kwa maana ya bodi na vyombo kama vya kwetu, mabunge.
mabaraza ya madiwani au maeneo mengine kama hayo, iwe ya ndani ya utumishi, wakurugenzi, wasaidizi wa wakurugenzi na kadhalika. Basi ni vizuri kwa waheshimiwa wabunge na ni fursa kwenu kujifunza kuhusu uongozi. Ninachoweza kusema wakati nafungua ni ukiwa kiongozi, na sasa wewe ni kiongozi na ni kiongozi mwanamke, bakia kuwa mwanamke. Baki kuwa mwanamke, hupungui chochote ukibaki kuwa mwanamke, na kwamba ni wewe ni mwanamke. Wengi wanapata tabu kwa sababu anajaribu kuwa mwanaume. Yeah. Yaani anaanza kufikiri akifoka foka, akipewa UDC, weka huyu ndani, weka yule, nasema wewe. Baki kuwa mwanamke. Kila mtu atakuheshimu na kila mtu atakuheshimu. Unayehisi uheshimiki ni wewe. Wewe kama ni mkuu wa wilaya ni mkuu wa wilaya tu. Wewe kama ni afisa tarafa ni afisa tarafa tu. Kama wewe ni mheshimiwa mbunge ni mheshimiwa mbunge, na kila mtu anakuheshimu. Anayejihisi mwanamke ni wewe. Na ajenda kusema mimi kama mwanamke, mimi kama hii, achana nayo. Nani ajui? Achana na hiyo biashara. Wewe DC songa mbele. Wewe mkuu wa mkoa wewe songa mbele. Wewe mbunge songa mbele. Kila dakika oh, mimi mwanamke, sijui sisi wanawake. Kwani nani kakwambia kuna shida gani? Eh? Na mnashiriki hata kuwaharibu viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa kama mwanamke, mwanamke vipi? Huyu ni kile cheo. Nani amesema mwanamke? Yaani iko wapi hiyo biashara? Mbona mmenyamaza? Alikuwepo hapa Mama Makinda alipokuwa spika, mimi msaidizi wake. Wala mimi sitaji popote. Kila wakinyanyuka, spika mwanamke, spika mwanamke. Sasa najiuliza, kwani kuna shida gani? Ni kweli spika Mama Makinda mwanamke ni spika. Sasa kuna shida gani? Hii mwanamke anakujaje? Mbona mimi amniambie mwanaume? Si mnaona kuna shida eh? Yaani nyinyi mkiwa na nafasi, nyinyi wenyewe ndio mnaanza mwanamke, mwanamke. Yeah. Haina kazi, haina maana. Mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati. Wewe mwenyekiti wa kamati kama mwanamke. Yaani wewe ndio unawakumbusha watu, wewe mwenyewe ndio unajishusha tuseme, na kujiweka kwenye klasi mwenyekiti, mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wetu wa kijiji fulani. Mtu atauliza, mwenyekiti wenu mwanamke, inakuhusu? Kabidi ujumbe wangu huo. Na ndivyo walivyo wenzetu wa Norway nilichojifunza. Wanabaki walivyo. Ni wapole sana. Ni wataratibu sana. Ukiwa umeenda benki, umeenda posta, umeenda wapi, unakata tiketi, utahudumiwa vile vile, yani vizuri, utafikiri wako kanisani, yani utafikiri utaratibu ule wa kanisani hivi. Yani mpaka unafurahi unaona, hawa watu vipi? Huyu ndio cheo fulani. Watakuheshimu zaidi utakapomhudumia mtu vizuri, afu anagundua, kwani huyu ni nani? Ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ametuhudumia sisi chai. Amenyanyuka mwenyewe akatuwekea chai kwenye. Watakuheshimu na kesho kutwa na kesho kutwa. Lakini umekaa pale huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe mkubwa na wewe ni mwanamke. Wewe bwana wewe. Wewe wahudumie tu chai jamani, karibuni karibu. Yaani unawapa mtihani, unawapa deni hao watu ambalo watasimulia siku zote. Yaani mheshimiwa alikuwa anatugawia soda mwenyewe mkononi. Ndio namna ya kushinda ubunge hiyo wakati wa kampeni. Unawahudumia mwenyewe, unafanya nini mwenyewe. Kama, yani natural, kama mama, kama mwanamke ali, wanawake ni wakarimu, wanawake ni watu wema, wanawake wanatunza, wanawake wanajali, unabakia na sifa zile zile. Sasa plus cheo ulicho nacho, watakuheshimu zaidi na zaidi na zaidi. Ambacho hawatarajii jamii yetu ubadilike.
Yaani baada ya kupewa cheo sasa umeacha kuwa mwanamke. Hilo ndo hawatarajii. Sasa uko kwenye mabaa mpaka usiku wa manane, unavaa kiajabu ajabu, lugha yako imebadilika, umeshakuwa si mtoto wa kike tena, ni kitu kingine. Na hakuna hasara yoyote katika kuwa mtoto wa kike. Kuna hasara gani? Hakuna hasara yoyote, kwa sababu kwenye jamii zetu na mila zetu mtoto wa kike ni mtoto wa heshima, ni mtoto wa kuheshimiwa, ni mama. Hata baba, watoto wa kike wakishakuwa, huwezi kuchukua fimbo na chapa chapa tu mtoto wa kike ovyo ovyo, kila mtu atakushangaa, lakini unaweza kadunda ya kiume. Hata sisi wachunga ng'ombe, ile fimbo kupiga mtoto wa kike, da, ameshakuwa mtu mzima, sijui afanyeje, si Wasukuma peke yao ndio wenye ujinga huu. Tushaona wanachapa msichana kwenye, lakini yule mwanamke alikuwa anapigwa, alikuwa amekosa adabu kwa mama yake, ndio maana alipigwa na wanaume. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi ni huo. Kama viongozi tusiogope nafasi za uongozi. Sisi ni viongozi by birth, wanawake. Kwa kuzaliwa kwetu sisi ni viongozi. Kuanzia nyumbani kwenye kaya sisi ni viongozi. Ukiwa kwenye ndege namna unaruka ukaona nyumba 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 mjini, nyumba nyumba, kila nyumba unayoiona pale probability ni kuna mwanamke pale ndio kiongozi wa ile kaya. Wanawake ni viongozi kwa kuzaliwa kwenu. Na taifa likiwa na ngazi nyingi za uongozi ambazo zinaongozwa na wanawake, taifa hilo ni salama sana, ni salama sana, kwa sababu wanawake mnamuogopa Mungu, wanawake mnajua tuna hatima, tuna watoto, tuna wajukuu. Yaani hilo nalijua, liko ndani ya damu, mnajua. Huwezi kufanya jambo la ovyo, unajua kabisa hili litatumbukiza hawa wote. Huwezi kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika mafunzo haya. Mafunzo haya ni muhimu, tuyazingatie, na kama mlivyosikia hata Mheshimiwa Rais mwenyewe alisisitiza kuhusu mafunzo haya. Kwa hiyo mwishoni, wakati wa kutoa vyeti, tutamwambia Mheshimiwa Rais, ule wito uliofanya, ulioutoa, hata wameutekeleza. Kwa hiyo kama vyeti vitatolewa mwishoni kabisa, basi tutamwalika aje atoe vyeti yeye mwenyewe. Ila wale ambao hawatahudhuria angalau 30% ya vipindi, mtuambie wao wasipate vyeti, ili siku hiyo sasa tukimwalika mama waje wapate aibu ya kwamba wao walikuwa watoro. Kwa hiyo namalizia, kwa vile muda wa kuingia bungeni sasa umekaribia, kwa kutumia nafasi hii kutamka rasmi kwamba mafunzo haya ya mwanamke kiongozi kwa wabunge wanawake yanayoratibiwa na Chama cha Waajiri Tanzania ATE yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Macho Media, thamani kwa wote.